Kwingineko ni kwamba timu ya Kenyatta University ya wanaume iliandikisha ushindi wao wa kwanza msimu huu baada ya kuishinda Kisumu Youngsters bao 1-0 kwenye mechi ya ligi ya hoki iliyochezwa leo katika uwanja wa mchezo wa City Park. Timu hiyo sasa inashikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi nyuma ya timu ya chuo kikuu cha Multimedia. Tazama.
Timu ya chuo kikuu cha Kenyatta iliandikisha ushindi wao wa kwanza msimu huu baada ya kuifunga Kisumu Youngsters bao 1-0 uwanjani City Park. Bao hilo la pekee lilifungwa na Richard Abudi. Kwenye mechi nyingine ya wanaume iliyochezwa leo, Mombasa Sports Club ilitoka sare kwa kufunga na mabao 2 na Park Road Burgers katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Kwenye mechi ya ligi ya wanawake, timu ya Twinkle ilishinda Black Tigress mabao 2-0. Mabao hayo mawili yalifungwa na Alice Jokeo na Diana Wanjala. Klabu hicho kwa sasa kinaongoza kwenye msimamo wa ligi hiyo. Kwenye ligi ya kitaifa kanda ya magharibi, timu ya Bungoma Farmers ilikabidhiwa ushindi na alama 3 za bwerere baada ya wakinzani wa Western Jaguars Development kukosa kujitokeza uwanjani katika mechi iliyokuwa imepangwa kuchezewa mjini Bungoma. Kisii Falcons ilifungwa mabao 2-1 na Nandi Hawks kwenye mechi iliyochezwa mjini Kisii. Timu ya chuo kikuu cha Nairobi iliishinda Kirinyaga Knights mabao 2-1 kwenye ligi ya kitaifa kanda.